Mtazamaji, habari za hivi punde ni kuwa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umeweza kutangaza maandamano ya nchi nzima sasa, ambapo Rais William Ruto hayuko tayari kutoa ushirikiano katika masuala ya ajenda 9 alizoweza kuzitoa kinara wa ODM Raila Odinga. Kulingana na ripoti kutoka kwa tovuti aminika ya habari ya Kenyans.co.ke, Azimio bila kufichua tarehe halisi kwa madhumuni ya kimbinu iliambia taifa wakati umefika kwa Raila kulinganisha moto na moto, huku viongozi wakiongeza kuwa hawako tayari kuogopa vitisho kutoka kwa Waziri CS Kithure Kindiki wa Wizara ya Mambo ya Ndani. Pia alionya Ruto dhidi ya kuvunja bodi ya mikopo ya elimu ya juu yani HELB bila kubuni mbinu mwafaka za kuhakikisha kuendelea kwa huduma za mikopo kwa wanafunzi. Nikinukuu maneno hayo Rais anapojibu hoja zetu zilizoibuliwa Disemba tarehe 31, Azimio anamkumbusha kwamba wazazi wa shule za upili hawatakubali chochote isipokuwa kurudishiwa ruzuku ya karo ya shule, malipo kwa HELB ili kuwezesha mikopo ya wanafunzi, na kwamba walimu wote waliofunzwa watafunza Januari 2023. Wandayi aliweza kuongea. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na taarifa hizi za maandamano kutoka kwa Azimio la Umoja One Kenya?